Leo ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya wanawake duniani, lakini Chama cha Mapinduzi wao huwa wana ratiba zao kabla haijafika tarehe 8 mwezi wa 3, wao huwa wanatembelea sehemu maalum kwa ajili ya kuwapa chochote kitu watu wenye mahitaji maalum. Sisi kama Bujepa TV tutazungumza na mwenyekiti wa UWT Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwana.
Unajionaje siku ya leo?
Mimi mzima wa afya, niko na furaha kubwa kuhusiana na ratiba yetu ya Umoja wa Wanawake mkoa wa Mwanza. Sisi kweli maandalizi huwa tunaanza, tunapanga wilaya zetu. Kwa mkoa wa Mwanza tunazo wilaya 7 ambazo tayari wamekwisha kuazimisha, na mpaka sasa Ilemela pamoja na Nyamagana wako wanaazimisha maazimisho haya. Lakini vile vile mkoa kama mkoa tukiungana na ofisi ya mkuu wa mkoa tukaamua kutoa michango mbalimbali kuhusiana na wadau mbalimbali, lakini na taasisi mbalimbali za serikali. Tukachanga michango yetu mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wenzetu wenye uhitaji hapa Mitindo.
Ni kitu gani ambacho nyinyi kama UWT mkoa wa Mwanza Chama cha Mapinduzi CCM kimewashawishi kuja hapa kuwapatia chochote kitu watoto wenye mahitaji maalum?
Tumekuwa na taratibu nyingi sisi kama wamama wa mkoa wa Mwanza. Tunazo shule nyingi sana za wenye uhitaji. Mwaka jana mwezi wa 10 tulienda Kabila ambapo na penyewe kuna wenye uhitaji, tuliweza kukutana nao na tuliwapa vitu vingi mbalimbali vikiwemo vyakula kwa wenye uhitaji, lakini vile vile Magu kwa maana ya Itumbili na penyewe tulifika, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10. Lakini bado tumekuwa na matukio mbalimbali. Katika kila tukio hatupitwi matukio, tunakuwa tunayafanyia utaratibu kwa maana ya kuweza kuwafikia wenzetu, sio tu kwa maana ya wenye uhitaji, lakini tumeweza kushiriki matukio mbalimbali yakiwemo shule ya Mwanza Girls ambayo sio shule maalum ya wenye ulemavu, ni shule ya Mama Samia, shule teule. Tulifika pale na kuweza kufanya na kutoa vyovyote vile ambavyo kila mmoja wetu aliguswa. Lakini zaidi kwa 2024 kwa maana ya maadhimisho haya kimkoa pamoja na mkoa, tuliamua sisi kama UWT kushauri mkoa kwamba tunao wenye uhitaji ambao wako wilaya ya Misungwi, ambapo tutaenda kufanya kongamano letu kubwa la siku ya mwanamke duniani tarehe 8. Lakini kabla ya siku yenyewe basi tufanye tendo la huruma kwa shule hii ya Mitindo. Hivyo tuliamua kuunganisha makundi maalum ya wanawake wote, taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini hata Chama cha Mapinduzi pia kwa maana ya Umoja wa Wanawake mkoa wa Mwanza, kuamua kufanya tukio kama hili tuliloweza kulifanya leo, ambalo sisi wenyewe tunaliita ni tukio la matendo ya huruma kuhusiana na mwezi huu, mwezi wa Kwaresima kwa sisi Wakristo.
Una jambo gani sasa la kuambia wale wazazi ambao wamekuwa wakiwaleta watoto wao kwenye vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum na kuwatelekeza?
Mimi kama mama ninatoa wito siku ya leo kwamba wanawake wote tumepewa zawadi kubwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kupewa zawadi ya kuzaa. Unapozaa sisi mwanamke, kwa kweli kwanza huwa ni tukio ambalo linakufanya wewe mama uendelee kuonekana kwamba wewe ni mama. Hivyo nawaomba watoto wangu popote mlipo, msikie sauti hii kwamba unapobeba ujauzito huenda ni salama au sio salama, kwa maana ya kubebeshwa ujauzito hata na mtu usiyemtarajia. Tegemea kilicho tumboni ni mwanao utakaye kuja kumpata ambaye ni zawadi, lakini tegemea kupokea chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa kwenye tumbo lako. Na hata kama unapoenda kuzaa mtoto mwenye ulemavu, ninawaomba watoto wangu huko mliko, wanawake wenzangu, muwapokee wale watoto kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwekea kiumbe kile, na mtambue kwamba unapozaa mtoto mwenye ulemavu Ujue ya kwamba unapozaa mtoto huyo sio kwamba umezaa dhambi, isipokuwa Mungu ameweka kitu kwenye tumbo lako. Cha kwanza kabisa ni kusimama na kumshukuru Mwenyezi Mungu mara baada ya kujifungua na kusema asante kwa kuwa Mungu umenipa kile chombo ambacho wewe mwenyewe ulikusudia niishi nacho na niweze kukilea, kwa maana mtoto wa aina yoyote. Niwaombe sana, sikieni sauti hii. Lakini vile vile tumekuwa na msukumo mkubwa sana kwa sababu tunaye mwanamke ambaye ni rais wa nchi. Mama yake Samia Suluhu Hassan hakujua kwenye tumbo lake amebeba mtoto wa aina gani, na hata alipojifungua, japokuwa hakujifungua mtoto mwenye ulemavu, lakini hakujua. Wapo wanaotupa watoto, kwa sababu hapa wapo watoto wengine ambao walitupwa na wazazi wao mahali hapa. Hakujua yule mama kwamba huyu mtoto atakuja kuwa ni mtoto wa namna gani. Lakini tupende kusoma sana vitabu vya neno la Mungu, kwa maana ya Biblia. Kama mimi muumini wa Kikristo, ukiingia kwenye mafungu ya Biblia kuna vitu vingi ambavyo utajifunza. Kwanza, jinsi ulivyo wewe, unaweza ukawa ni mfupi japokuwa huna ulemavu. Huo ufupi bado kuna Zakayo. Huyo Zakayo tunamsoma mpaka leo. Alikuwa ni mfupi lakini mpaka leo ulimwengu unamtambua. Bado mimi hapa nilipo ni mrefu, lakini unaweza ukashangaa na ulemavu ambao wewe huwezi ukauona. Yupo Naamani. Naamani alikuwa ni jeshi, ni mwanajeshi, amiri jeshi mkubwa sana, neno la Mungu linasema. Lakini Naamani alikuwa na ukoma. Kwenye ukoma ule Mungu aliweka sifa zake na neema na utukufu kwa Naamani kupitia ule ukoma. Na bado tunamsemea Naamani, na bado jina la Naamani tutaendelea kulisoma milele na milele. Ni waase sana wazazi wenzangu, watoto wangu popote mlipo, sikieni sauti hii. Kwanza msiogope kuzaa. Unapotokewa na jambo, niwatie moyo. Unapotokewa na jambo, aidha umebakwa, aidha umepigwa mimba bila makusudio yako, umefukuzwa nyumbani, mkimbilie Mungu kwa maana ya kuomba. Ujue kile kitendo kinachofanyika wakati huo ni Mungu anayafanya yale, kwa maana ya wewe kuwa chombo ambacho wewe hutokuja kutarajia. Mimi kama mimi mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake, mama yangu mzazi, ninasema haya sasa hivi, mama yangu mzazi alilazimishwa kuolewa na mwanaume asiyemtaka, lakini baada yeye mwenyewe hakumuhitaji yule mwanaume, aliamua kutafuta mwanaume mwingine tofauti na wazazi walivyompangia. Na baada ya kuzaliwa mimi, wazazi walikaa kikao na kumkataa mama yangu, lakini aliambiwa kwamba aidha ufanye vyovyote ili urudi huku nyumbani. Mama yangu aliamua kutoka na kuishi maisha ya kwake, na baada ya mimi kuwa mtoto kidogo kama wa miaka 6, aliamua kunirudisha kwa wazazi wake. Hivi leo mimi ni kiongozi, na mama angeamua kufanya vyovyote, leo mimi Tanzania ingepoteza kiongozi ambaye leo tuko hapa. Mjue kabisa kila tukio linapofanyika basi ni Mungu anafanya.
Sambamba na hivyo, nami ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti wa UWT Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Ameweza kuzungumza machache kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa kikifanya wazazi kuwatelekeza watoto wenye ulemavu, na sambamba na hivyo lilikuwa ni tukio kuwatia moyo watoto wenye ulemavu pamoja na wenye uhitaji maalum katika shule ya msingi Mitindo mkoa wa Mwanza wilaya ya Misungwi. Sisi tunakwambia tumesanuka.